Wizara ya Elimu inapojitahidi kuhakikisha kila mwanafunzi anajiunga na kidato cha kwanza. Wazazi walifichua umaskini wao mkubwa wakielezea jinsi walivyojitahidi kupata pesa za karo.
Leo asubuhi nilipigiwa simu nikiwa nyumbani na watu wa Ministry of Education, nikaenda shule, wakaniuliza mtoto kwa nini anakaa nyumbani. Nikawaambia nilikuwa sina chochote.
Kwa mujibu wa Bi Ngonyo, juhudi zake za kuhamasisha wanakijiji kuchangisha fedha za kumpeleka mjukuu wake kidato cha kwanza ziliambulia, kwani kila mtu alisema alikuwa na mtoto wa kwenda shule. Maafisa wa elimu walikumbana na taswira kama ile ya awali ya kero ya karo walipotembelea nyumba ya Nzioka Mutisya, baba wa Dennis Mwendwa, katika kijiji cha Kiima Kimwe.
Mtoto yangu ako amemaliza skulu lakini sikuwa na pesa ya kumtoa secondary, lakini nilikuwa nyumbani, nikapigiwa simu naambiwa na mwalimu nikuje skulu, kuko watu wanakuja kutoka huko Nairobi. Waniambie watoto wangu wako wapi, namwambia ako nyumbani. Akaniuliza hiyo mtoto ako na marks ngapi, nikamueleza. Alafu akaniuliza kwa nini au kwenda shule, nikamwambia si kuwa na kitu.
Lakini baada ya kutembelewa na Wasamaria wema hawa kutoka Wizara ya Elimu, sasa Bi Mary Ngonyo na Nzioka Mutisya wana sababu ya kutabasamu, kwani watoto wao wanafanikiwa kupata nuru ya elimu.
Mimi nashukuru kwa sababu hawa watu wanakuja wakanisaidia, wakaniambia wao watoto wataenda shule. Hata mimi nashukuru sana.
Wakaenda wakanunulia mtoto shule ni uniform na wakamleta kwa shule, na bado iko vitu zingine zimebaki. Kwa hivyo naomba wahisani wengine tu watusaidie.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Justus Muia aliwahakikishia maafisa wa elimu na wazazi kila msaada ili kuhakikisha kila mwanafunzi anajiunga na shule ya upili.
The boys have reported a bit late because they were supposed to report early May, eh? But I and my teachers, we are going to do what we can to make sure that the boys catch up with the others, even if it means having extra time with the two boys. Otherwise,
Wavulana hao wawili waliapa kuweka juhudi za kuleta mabadiliko na kuhakikisha watatia bidii aghalabu kufanikisha masomo yao na kushirikiana na walimu ili kukamilisha mtaala wa silabasi.
Babangu hakuwa na uwezo wa kunipeleka shule. Serikali ikakuja ikatusaidia, ikatununulia uniform, kila kitu. Imenisaidia sana.
Nataka nguo zingine, uniform zingine za kuchange kwa sababu hizi zinaweza chafuka nikiwa huku shule. Na nataka za games na kuna vitabu nadai kununuliwa na vitu vingine. Na anasema asante.
Profesa Ong'ondo alisema hatua iliyochukuliwa inalenga kufanikisha 100% ya wanafunzi wanajiunga na shule za sekondari, akiongeza kuwa zoezi kama hilo litaendelea katika vijiji vyote na mji mzima wa Machakos na maeneo jirani ya Kalama. Aliwataka wazazi ambao wanalemewa kuwapeleka watoto wao kidato cha kwanza kutokana na umaskini washirikiane na ofisi za elimu za mitaa kwa ajili ya msaada. Hadi sasa kaunti ya Machakos imefikia asilimia 98 na inatarajiwa kufikia lengo la 100% hivi karibuni. Brian Nzioki, Undugu TV.
We are out in the field to mop up children who did Kenya Primary School Certificate of Education Examination, KCPE, so that we can get all of them to secondary school in line with the government policy of 100% transition